Kwa sasa tunaangazia taarifa ya tanzia ambapo maafisa wa polisi huko Lari katika kaunti ya Kiambu wameanzisha uchunguzi ili kubaini kifo tata cha afisa usalama kitengo cha utawala ambaye mwili wake ulipatikana mita chache nje ya kituo cha polisi cha Kimende.
Anaarifu mwanahabari wetu Brian Obuya.
Ni maafisa wa usalama katika eneo la tukio wakiendesha shughuli zao kabla ya kuchukua mwili wa mwenda zake. Mkuu wa polisi Lari Stephen Kirui ameidokezea NTV kwamba afisa huyo hakuwa kazini rasmi baada ya kupewa ruhusa kupata matibabu Nairobi.
Huyu ni askari anakunywa pombe, si ati akunywe pombe. He is somebody who drinks. Na saa ingine huwa anakunywa anapitisha ile kiwango inatakikana. So si ati akunywe. So hizi pombe ilipatikana kwa mfuko yake, alikuwa amenunua takeaway. Hiyo ni alikuwa anasema sasa akifika mahali anaenda definitely anaenda kupumzika akikunywa.
Marehemu ni afisa wa polisi aliyekuwa akihudumu katika kituo cha Taveta kabla ya kukutana na mauti yake. Awali aliwahi kuhudumu Lari miaka miwili iliyopita. Kulingana na baadhi ya wakazi waliofika kwenye eneo la tukio hilo la kusikitisha, wanaeleza kuwahi kumuona jana katika eneo la burudani. Sasa wanataka uchunguzi wa kina kufanyika ili ukweli wa kifo cha afisa huyo ujulikane.
Tujue ni nini imemuua. We are waiting for the family members to come, and then from there now we can ascertain exactly what might have caused his death. But for now, we are, because there is no physical injury to ascertain whether he was murdered or what. No, there's nothing like that. The body is actually has no any physical injury.
Watu wa area hii wajue ukweli wa mambo, nini ilifanyika mpaka hii kifo ikapatikana, na ili sasa izuiliwe hata kusiwe mtu mwingine naye amefariki kutokana na kifo kama hiki. Na sana sana hizi pombe, kwa sababu tumekuwa kama community tukipigana na pombe hizi haramu.
Aidha, wametaja kukithiri kwa pombe haramu kaunti ya Kiambu kama jinamizi kuu, wakishinikiza idara zote husika kujitokeza ili kuikabili hali. Wakati huo huo, wanamtaka mbunge wa eneo hilo John Mburu kutumia hazina ya CDF kuweka lango kwenye kituo hicho cha polisi.
Hii geti sio kitu kwa MP na pesa ya CDF, sio kitu ya kukaa hapa ati anaenda kufikiria na kuitana mkutano. Ni gate iwekwe mara moja.
Kufikia sasa, mwili wa marehemu umepelekwa katika makafani ya Uplands Home ili kufanyiwa upasuaji. Brian Obuya, NTV.